Macho na masikio ya Tanzania hapo kwenye Dabi ya Kariakoo 16 mwezi wa 4 2023 tutakwenda kushuhudia mchezo mkubwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Safari hii mnyama Simba Sports Club anamwalika mwananchi kunako dimba la Mkapa Stadium, pale ambapo mechi kubwa kwenye ardhi ya Tanzania huwa zinapigwa hapo. Tutashuhudia mbungi la namna yake kwa dakika zote 90. Ni muhimu sana kuwapa mashabiki nafasi ya kuzungumza kabla ya mchezo husika. Tunakwendaje kwenye dabi, wao wanaona vipi? Leo nazungumza na MC Petit. Kila siku nakumbusha jina lakini bado nitakuuliza. Papika papi?
Kakipa Kankokolo.
Leo Kakipa Kakonkolo.
Kakipa Kankokolo.
Nazungumza na Kakipa Kankonkolo. Leo nimelipatia eh?
Kokolo.
Nkonkolo.
Kokolo.
Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Wilvin Trend nyuma ya kamera, picha angavu na ubora wenye hadhi ya kimataifa. Nguvu kubwa tunapewa na Silent Ocean pamoja na K4S Security, wataalamu wa ulinzi usiokuwa na ubabaishaji wowote. Tuzungumze na MC. Asalamu alaikum.
Alaikum salam, naza danger, naza bien, naza malamu, naza kitoko, naza bien.
Sawa. MC, tuna mguu kwa mguu tunakwenda kushuhudia Dabi ya Kariakoo tarehe 16. Mmejipangaje? Simba mnakwenda kuingia vipi kama mashabiki? Mnaona mchezo unakwenda kuwa namna gani? Tuanze hapo.
Itakuwa match mzuri, itakuwa ni match ambayo kwanza ni match ya siku tugea sisi maandalizi ya kuelekea katika match kubwa.
Haya ni maandalizi.
Itakuwa match ya preparation ya siku kamatana na match kubwa ya Versa Wydad. Sasa kwa match ya Jumamosi itakuwa ni match ya sisi kutuandaa na match ya club bingwa. Lakini pia kwa upande ya pili watu tunafatana nao ndugu yetu Yanga. Itakuwa ni match ya ni furaha wao kucheza na Simba. Kwao ni furaha ya juu sana, kama vile mtu kufunga ndoa ni furaha ya juu sana, kama mwanamke kuolewa, kwa sababu ni ndoto ya kila mtu. Unaona? Kwa sababu gani? Furaha yao itakuwa juu wanakucheza na timu ambao iko klabu bingwa hatua ya robo finali, alafu anacheza na bingwa mtetezi. Wakati huo wao hawajui kitu zaidi ya mwaka 25 inakimbia 30. Maybe te. Sasa leo njia pekee ya kucheza robo finali club bingwa ni kutana Simba. Yaani hii ndo club bingwa yao. Hii ndo hatua ya makundi. Hii ndo robo finali kwao. Sasa kwa nini sifurahi master nanga? Na sisi hii ni match ya kuenda kuonyesha kwa nini sisi tuko kule, kwa nini sisi tunacheza na Wydad na kwa nini wao huwa hawaendi wanaishia kucheza na Bamako. Mkubwa lazima awe mkubwa master nanga. Mkubwa lazima aonyeshe uwezo yake.
Maoni ya wengi, kila mtu anapeleka upande wake idadi ya goli ambazo zitakwenda kupatikana kwenye mchezo huo. MC, unaona mchezo ukiisha na idadi ya goli ngapi?
Kwanza tu Baleke ye mwenyewe tu master nanga. Akifunga goli moja anawaambiaga bodi ya ligi msiandike goli.
Sasa hivi mnamuita Haaland.
Yule ni Haaland, Jean Baleke Haaland, Jean Baleke Lewandowski, Jean Baleke Gabriel Jesus, Jean Baleke Sadio Mane. Kila unayoweka inaingia, kila unayoweka inaingia. Akifunga goli katika match anawaambia bodi ya ligi futeni hiyo goli. Nisiweke pale katika watu ambao wanaona. Yeye akiweka goli moja, akiweka mbili hesabuni Haaland. Sasa fatana hapa Tanzania striker gani wa kulinganisha naye? Strike.
Tuangalie kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa mechi zilizochezwa, mshambuliaji gani anaongoza kwa magoli mengi, kinara magoli mengi mpaka sasa nani? Mimi nakuomba nitajie wewe.
Mimi hiyo kitu ukitaka tutajani nayo labda tuangalie kwenye ma screenshot ma kitu gani. Ila mimi nakwambia
Tutafute tuangalie.
tutapoteza muda wetu tu hapa kwanza kufuatana.
Mimi nakusaidia, tunatafuta.
Time master nanga.
Okay.
Ila tu nakwambia sikoyo jo nani aza danger. Kwa sasa mchezaji gani hatari? Tanzania hapa. Hamuna ni master nanga. Kuna shabiki Yanga nimekaa naye yuko hapo amekaa pembeni. Anasema hivi, kama Mayele angekuwa na akili na utulivu kama Jean Baleke, sisi Yanga tungekuwa club bingwa. Sisi Yanga tungekuwa tushatangaza hii ubingwa ya ligi tukiwa na machi 13 mkononi. Anaongea kwa sababu juu ya kitu gani?
Jean Baleke anahitaji nafasi hii
Moja.
aweke goli. Mayele anahitaji nafasi 10 na aweke goli.
Tatu.
Uzomona? Sasa hiyo mtu unafanisha naye kitu gani? Sasa mpaka Mayele ingie akose, ikuje akose, ikuje akose, ikuje akose, ikuje akose, ikuje gonge mwamba, ikuje ndo aweke. Ila Jean Baleke master nanga. Ni papu. Pa hiyo ukishaona tu ameingia mwenye boss anaangalia goli hivi. Sasa hiyo turudi kambani. Sasa hiyo tu unaona? Unajua tayari.
Akishafanya hivi.
Unajua tayari master nanga. Sasa ndio tunakutana tarehe 16. Jean Baleke yuko pale mbele. Jean Baleke mtu alifunga pale uwanja ule wa Mohamed.
V. Mohamed wa tano.
Mohamed ya tano mtu aliweka goli, mchezaji gani aliweka? Mtu tu Sudani kwa Waarabu weusi ti kama sisi. Alila alisha kuweka goli. Waarabu weusi master nanga. Hata Waarabu wa Kariakoo weupe. Hata Waarabu wa Magomeni weupe. Hata Waarabu ya Temeke weupe, lakini Waarabu wale wa Sudan alishindwa hata kugongesha mwamba master nanga huyo Mayele. Sasa anakutana mtu aliweka goli Mohamed V. Aliweka goli mbele ya Raja Casablanca. Alafu sio papato. Chop! Shia akadumbukiza pale. Lakini mtu amehangaika master nanga. Mazembe iliyokufa alishakuwafunga.
Ukuelewa?
Mtu alisha mpaka afunge ni match na Bamako. Bamako wako nafasi wangapi?
Sawa. MC
370 kwa master nanga.
370 kwa viwango gani?
Hii hapa ya Afrika. Bamako huko 400 nafasi wa 400 ndio mtu aliweka shangilia tetema mbaya mkono ile ilikufa ganzi imeganda hiyo. Sasa wewe sifanishane huyo mtu. Unakutana na Jean Baleke, mchezaji ndogo kuliko yote. Mwakani anaanza chuo mwaka ya kwanza, anasomea umeme. Jean Baleke. Mayele ana watoto ngapi? Ebele. Huwezi fanisha nayo mtu. Kwa sasa hiyo ni machi itakuwa mzuri sana na ni machi ambayo kiukweli siku hiyo wana Simba tukutane na wingi sana. Watu watakuwa mbali waweze fuatana na television.
Okay, sawa. MC, ubora wa Young Africans kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara hauwatishi kuona kwamba mnakwenda kukutana na dabi ngumu msimu huu ambayo haina uhakika mkubwa kwenye kushinda tukiweka mchezo kwenye asilimia 50 kwa 50?
Wao ndo si ndo tunawatisha wao, sio wenyewe wanatisha sisi.
Okay. Hamtishani.
Yani sisi ndo tunawatisha wao.
Hamtishani.
Ate ifikiria sisi master nanga tuogope kitu gani? Mchezaji gani pale ya Yanga kuweza kufanya Simba si tuogope? Nani? Aziz Ki.
Stefan Master Key.
Ndo tuogope.
Magician
Mchezaji ambaye walianza wenyewe walimfanisha na Chama. Chama leo hii wako wapi? Kila mtu amekamata mdomo kimya, aongee tena juu ya Chama na Aziz Ki. Kimya. Walimfanisha Chama na Feitoto, leo kila mtu amekamata mdomo kimya. Ndio tuogope au master, na kila mtu ambaye wanaleta timu ya wachezaji wanabadili wachezaji kulinganisha na mchezaji huyu. Ndio tuogope master nanga. Sisi hapa mwenye ligi Simba kila match tunashinda goli 3 4 kwenda juu. Ndio unaona washabiki wote wanaongea makelele. Timu imetia vibaya, kocha ulikosea kikosi, timu haieleweki. Hapo isha goli 1 goli 2. Wacha wanaongea. Kila mtu afanya kitu gani? Anaongea. Lakini wenzetu makosa ya binadamu wamerudi kambani. Hiyo sasa hatuwezi ogopa hiyo timu master nanga.
Sawa.
Hatuwezi tishika na timu namna hiyo. Hiyo match master ikichezwa football tunafunga wale goli mengi sana. Kama unaona tunafunga mayefu, tunafunga sijui vitu. Wale ni watu ambao sisi tunawafunga hiyo match goli mengi sana. Hii jinsi ambayo Simba iko ya Robertinho. Master nanga. Tema mate mwenye pembeni. Tema.
Jamii kule.
Mbali usiangalie. Alafu watu waangalie mate ya mtu ya nyoka. Wasifatana nayo.
Simba hii kweli, angalia kikosi pale, Manula, Shoma Likapombe, mtu gani? Mchezaji kapteni. Zimbwe, Onyango,
Wanda Kido na Mwita.
Wanda Kidi, mchezaji ndogo. Kutana Inonga Baka Vala yuko timu ya taifa ya Leopard, na sio tu anaitwa kama kujazia kikosi, anaitwa ili acheze first 11.
Kwenye national call out ya mwisho ya Kongo, Enoki aliitwa, Fiston Mayele aliitwa.
Sasa Enoki aliitwa tayari, yeye ni mwendelezo kuitwa. Machi ile mara ya mwisho aliitwa na mamachi yote mbili alicheza. Yani tayari yule ni mwana Leopard. Sio watu wanaitwa kujazia kikosi. Usiongele juu ya watu ambao wanaitwa kujazia kikosi. Tai master nanga. Yule ajaitwa kujazia, ameitwa ili acheze, sio kujazia kikosi.
Kwa Fiston ameitwa akajazie kikosi.
Ameitwa ajazie kikosi master nanga. Inonga yuko national team. Nenda pale Kongo kila mtu anamjua Inonga.
Sawa. Kuna
Master Inonga mpaka leo yuko Tanzania ajui Kiswahili. Mayele.
sasa kujifunza Sheikh.
Hamuna. Huwezi kuja hapa Tanzania ukae wiki mbili ongee Kiswahili Master Nanga. Ndugu zetu wa Kongo kama sio kinapitiwa mpakani huko. Yule mtu amezaliwa Kinshasa. Mwana Kinshasa.
Inonga.
Haebi te Kiswahili. Kuta hata unaona hata nani? Baleke ajui Kiswahili. Kongo ya ndani. Ndani.
Sawa. Kuna mchezaji anaitwa Silas wa Mangitu Kafundu Katompa Mvompa, unamfahamu?
Silas Katompa.
Wa Mangitu Kafundu. Anacheza Ujerumani. Kwenye kikosi cha Kongo hana nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza.
Osomona
Yeye na Fiston Mayele kwenye eneo la ushambuliaji hawana nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Ya Leopard. Osomona sasa fikira
Pointi yangu ni hii hapa. Kama huyu anacheza Ujerumani na hana nafasi ya kwanza, kwa nini Mayele?
Sasa leo hii ndo mchezaji ambaye yuko shirikisho ndo aanze pale Master Nanga.
Ndio nakuuliza sasa wewe MC, kama huyu wa Ujerumani pia hana nafasi ya kuanza, kwa nini Mayele?
Ndo kitu
Kwa ni jambo la kawaida kwa timu ya Kongo kupata nafasi sio jambo rahisi. Nafikiri tuliweke hivyo.
Kwa sababu ya kikosi wachezaji wana uwezo ya juu. Kuna wachezaji wameitwa pale Leopard kwa sababu ya uwezo yao. Kuna watu wameitwa kujazia kikosi. Sasa te yule ameitwa kucheza.
Kwa Mvompa naye ametoka kujaza kikosi. Silas.
Silas yuko pale kucheza.
Anzi.
Mwalimu tu aliacha ila match ile match ilikuwa nyepesi.
Silas anzi Sheikh.
Sasa haya, sasa tufanye kikosi ya pili inaanza. Mayele na Silas. Mtu gani unaanza naye?
Mimi sijui sana nikuulize wewe.
Iko wazi mtu anajua football lazima aweze angalie kitu.
Wewe unaanza na nani hapo? Sawa. Kuna Baleke, kuna Silas Katompa, unaanza na nani?
Master lazima uanze na Jean Baleke.
Silas anacheza Ujerumani, Stuttgart, tunamwacha.
Lazima uanze na Jean Baleke. Hivi Master Nanga mchezaji ambaye kila match anafunga goli 3, 2, goli moja ahesabu. Wewe ufanisha na mtu gani nyingine?
Anamwambia nifikie.
Jean anakuambia futa hiyo. Bodi ya ligi pale anamwambia kina Kasongo, Boymanda, futeni hiyo kitu. Goli moja kwangu sio goli, futa. Ila Mayele goli moja alililia, watu walipigia makelele. Je, goli
Moja. Sawa.
Lia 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 Master Nanga. Kondo kitu naongea. Jean Baleke ni mchezaji ambayo kila timu inatamani kuwa naye. Jean Baleke. Fikiria mfano kama jana zile manafasi ambayo match ya Liverpool na Arsenal. Zile manafasi ambayo Nunes alikosa, Jean Baleke anakosa.
Ambaye Jean Baleke kwenye kikosi cha mwisho cha timu ya taifa ya Kongo hajaitwa.
Sasa ngoja uone kikosi ambayo iko nakuja.
Nimekupata sijakupata?
Ngoja kikosi iko nakuja. Ambayo wakati kikosi ile ya Leopard iko naitwa, Jean Baleke alikuwa ametoa mwenye majeruhi Master Nanga. Yuko fiti pale kwani asiti. Ozomona? Asa danger.
Nimekuelewa vizuri. Sawa. MC, yote hii ni kuelekea dabi ya Kariakoo. Tunazungumza na wanamichezo kufahamu maoni yao namna ambavyo wanakwenda kuona mchezo huu utakavyokuwa. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Messi.
Hakika nimefurahi vilivyo. Nikiri kusema hivi.
Muda yote tu karibu sana benga nga telefone MC Petit awa le manager. Ya orchestre munene.
Le manager. Le manager. Sawa. Mimi nikutakia kila lenye kheri kuelekea mchezo. Mungu akupe unachostahili.
Yani Master Nanga sio nipe kitu ambacho unastahili wala useme nakutakia kila laheri. Sema tu ongela na ushindi ambao iko nakuja.
Yaani mshashinda lakini siku haijafika.
Machi na Yanga ni kitu ya kusumbua Mungu.
Mara mwisho kushinda unakumbuka?
Machi na Yanga ni kitu ya kusumbua Mungu akupatie ushindi. Hii Simba hii ya kina Jean Baleke, ya kina Chama hii imechangamuka hii, ni kitu Saido Ntibazoki.
Unakumbuka mara mwisho kushinda?
Ni kitu ya kuambia Mungu, Mungu mwenyewe atakushangaa.
Ana majukumu mengi.
Anao vitu mengi atakushangaa. Akisikia tu nani eti watu ya Simba, Mungu anauliza. Nasikia watu wanaleta maombi. Malaika anambia, nani watu ya Simba wanasemaje? Hata ushindi. Na machi gani? Why daddy? Ah, machi na Yanga. Huyo Mungu. Hey. Sasa Mungu atasema nimekupa Jean Baleke, nishakupa Clatous Chama, nishakupa Saido Ntibazonkiza, bado niamini. Nimekupa ushindi bado tena unaombea juu ya mimi. Yeye mwenyewe anajua.
Sawa MC.
Kwa hiyo sisi sema hivi, nakupa ongera juu ya machi ya Jumapili.
Nakupa hongera juu ya mechi ya Jumapili.
Ya ushindi. Kweli tutakutana baada ya machi tutaongea.
Tutaongea.
Tuko solo la. Yeah.
Tutaongea. Na mimi liwalo na liwe na kutafuta paka nikupate.
Master. Master Nangasi, wewe unajuaga mimi pale nikikaa gari yangu inapaki wapi, fatana na mimi pale.
Nitapiga hata simu.
Penganga.
Ukinikimbia mimi napiga hata simu.
Ah, siwezi kimbia master.
Nitakufuata hata nyumbani mimi.
Master yo yebi unajua mimi nakaa Mbezi Beach.
Usiku ule ule.
Mbezi Beach huko nakuja.
Na kazi hapo.
Master, na sasa mimi nishasema hapa Dar es Salaam ile barabara ya Ubungo kuja huko siishi.
Kazi kaka.
Te ile barabara ya pale Ubungo pale mataa ile ya kuja mwenye Buguruni hiyo upande ya huko te siishi.
Wewe upande huu.
Sasa nafanya kitu gani Dar es Salaam? Nafanya kitu gani Tanzania? Kama mimi nakaa manispaa ya Temeke. Mimi sitaki kuishi manispaa ya Temeke Master Nanga. Manispaa ya Kinondoni iko kwa ajili ya watu kama sie Master Nanga.
Sawa sawa. Chini ya mheshimiwa mstahiki meya Songoro Hamisi Mnyonge.
Ozomona Master Nanga. Ozomona eh? Mimi tunakala kwa upande ya kule kwenda kule Mambezi Beach mawapi makitu gani? Vie nikae MC Petit nikae manispaa ya Temeke.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.